Pa Omar Jobe atundika ule msumari wa nne, lakini tumemwona Fred Michael kaasisti Karabaka kama kawaida. Saido usiseme.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi mzuri kweli kweli, ushindi ambao unatuacha wanasimba tukiwa roho kwatu, tumefurahi vibaya mno. Ni ushindi wenye thamani kubwa, ni ushindi wa kuaga mwezi Januari, ni ushindi wa kuwakaribisha wachezaji wetu wapya, ni ushindi maalum kwa ajili ya kuwafanya wanasimba warejee katika hali yao ya furaha. Mchezo ulikuwa mgumu, Tembo Sports Club kutoka Tabora, ukitazama kwenye kwa fikra ya kawaida ya kioya oya ungeweza kusema mechi ni nyepesi kwa Simba kwa sababu anacheza na katimu kadogo kama daraja ya chini, lakini ukitazama kwa fikra ya kimpira ya kiufundi, mechi ya leo ilikuwa ni ngumu kwa sababu Tembo walikuwa vizuri kweli kweli, hasa kwenye maeneo ya ulinzi. Kwenye football ukiona timu ambayo hata ukiishambulia ina uwezo wa kupokonya mpira na kuanza kwenye eneo lao, yaani hawana papara, hawana taharuki, hawapagawi, basi lazima ujue ya kwamba hiyo timu ina mwalimu mzuri na hiyo timu imefundishwa vizuri. Kwa hiyo Tembo Sports Club imepata mafunzo mazuri ya kimpira na ndio maana ukaona wameweza kuwa bora katika mchezo huu wa leo. Lakini yote kwa yote, mfalme wa nyika ni Simba Sports Club. Akajichanganya, tukamgonga goli 4 safi kabisa. Wanasimba tumefurahi. Tumefurahi kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tumepata ushindi mnono, ushindi mzuri. Sababu ya pili, tumewatambulisha wachezaji wetu kupitia mechi rasmi ya mpira wa miguu. Mchezaji wa mpira wa miguu anatambulishwa kwenye mechi, anatambulishwa kwa kucheza mechi, yaani unampa mechi acheze mchezaji wa mpira wa miguu, sio unatambulisha mchezaji gizani kama unavusha mke wa mtu. Kwa hiyo Simba Sports Club tumewatambulisha nyota wetu kwa kuwapa mchezo wacheze, ili tuanze kuwaangalia hawa watu wako wa aina gani. Sasa hivi mwana Simba akikaa kuanza kumdescribe Pa Omar Jobe magoli mengi, atakuwa anamzungumzia kwa experience aliyomuona nayo kwa dakika 45. Mwana Simba atasema Pa Omar Jobe anatakiwa aongeze hiki, aongeze na hiki, apunguze na hiki ili awe bora zaidi kwa faida ya Simba. Mwana Simba akikaa kuanza kumzungumzia Freddy Michael Funga Funga, atakuwa anamzungumzia kwa uzoefu aliyomuona nao hii leo kwamba Freddy Michael Funga Funga anatakiwa aboreshe hapa, aboreshe na hapa, apunguze hiki, aongeze hiki ili awe bora kweli kweli. Sasa unaweza kupata hayo maoni kwa kama umempa mchezaji muda wa kucheza, umemtambulisha mchezaji kwenye mwanga, watu wamemuona na amecheza, watu wamefurahi. Na hii leo pasina shaka wanasimba wameona usajili wa dirisha dogo ambao tumeufanya umeanza kutulipa. Tumemuona hii leo mashine ya magoli Funga Funga, hajafunga bao lakini ameweza kutengeneza nafasi, na hiyo ndio maana ya mashine. Mashine kazi yake ni kufunga na kutengeneza. Leo amefanya kazi moja ya kufunga, Fred Michael Funga Funga. Lakini vile vile tumemuona Pa Omar Jobe magoli mengi, ameanza goli lake la kwanza dakika 45 goli moja. Lakini tumeona mwendelezo mzuri wa Saleh Karabaka, funga mkwaju mmoja wa maana kweli kweli. Lakini jambo la kufurahisha sana hii leo, tunazidi kumuona Ladack Chasambi akizidi kuimprove. Huyu mtoto ni wa Ulaya kabisa kabisa. Yaani nimeelewa kwa nini watu walikuwa wanalia kuhusiana na Ladack Chasambi kwenda Ulaya. Ni mtoto ni Ulaya material kabisa Ladack Chasambi. Mtazame kwanza umri wake mdogo, lakini namna ambavyo anajiamini akiwa na mali, akichukua mali, namna ambavyo anamfuata mpinzani, namna ambavyo anamtambuka mpinzani. Tazama nguvu zake alizokuwa nazo baada ya kula vizuri, baada ya kuja Simba Sports Club. Tazama namna ambavyo
Kule mwanzo alikuwa hali vizuri. Maana umesema baada ya kuja Simba Sports Club.
usinigombanishe na tunaanza kumzungumzia Ladack Chasambi kutokea hapa Simba Sports Club. Amekula vizuri siku mbili hizi, na hata ukimuona body morphology yake amekaa kiuchezaji kabisa Ladack Chasambi. Yaani ni mchezaji ambaye kusema ukweli wa Mungu atakuwa ni hazina kubwa sana ya Simba Sports Club.
Kubwa mno, yani kubwa vibaya mno, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekamilika. Lakini kwa kipekee kabisa hii leo ninayo furaha ya dhati kabisa kumuona Shomari Salum Kapombe akicheza namba yake ya kwanza kabisa ambayo ilimtambulisha Simba Sports Club, akicheza namba 6 pale. Shomari Kapombe amefanya kufuru vibaya mno. Yani kuna wakati mpaka nilikuwa natamani kulia, machozi yananilenga lenga, kwa sababu nilikuwa nakumbuka mbali mno wakati Shomari Kapombe anakuja Simba Sports Club, mtoa zake Polisi Tanzania, anacheza anacheza pale namba 6. Alikutana na mtu mmoja anaitwa Patrick Mutesa Mafisango, na ndio ambaye alikuwa anamguide, anamuelekeza anapaswa kufanya nini kuwa kiungo bora. Sasa nikawa naikumbuka ile taswira ya Mafisango. Hapo nazungumzia 2010 hiyo, zamani vibaya mno. YouTube channel hazijaanzishwa. Yani zamani vibaya vibaya mno. TV zilikuwa 4 tu nchi hii. Anacheza namba 6 Shomari Salum Kapombe. Sasa ikawa inanijia ile picha ya zamani, natamani kulia kwa sababu amenikumbusha mbali na nimemuona Shomari Kapombe anachukua mali, anakaba, anaokota, anaondoka, na kuna muda ana switch na Kanuti anakwenda juu, anakwenda chini na yani kusema kweli Shomari Salum Kapombe ni mchezaji ambaye hajawahi kutokea katika ardhi hii ya Tanzania. Amecheza kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa Shomari Salum Kapombe anaweza kazima namba 2, anaweza akazima namba 3, anaweza akazima namba 4, akazima namba 5, akazima namba 6, akazima namba 8. Wewe nani umewahi kumuona mchezaji wa sampuli kama hiyo katika ardhi hii ya Tanzania? Ni Shomari Salum Kapombe. Na leo amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la kiungo pale. Ndio maana wana Simba tunaondoka hapa uwanjani tuna furaha kweli kweli, yani tunaimba iyena iyena tu, kwa sababu mambo yote ambayo tulipaswa kuyaona tumeyaona.
Pa Omar Jobe tumeona amevaa jezi namba 2, wakati timu aliyotoka alikuwa anavaa jezi namba 9, na kumbukumbu zinaonyesha kwamba takriban miaka 5 iliyopita Simba Sports Club jezi namba 9 haivaliwi. Mara mwisho ilikuwa inavaliwa na Laudit Mavugo. Je, hii namba 2 Pa Omar Jobe ameichagua ama mmempa tu?
Maswali yako mawili hapo. Kwa hiyo tengeneza swali moja hapo.
Kuhusiana na jezi namba 2.
Namba 2 mmempa ama amechagua yeye mwenyewe?
Namba 2. Namba 2. Sasa hapa acha tumuulize Mtambo.
Alikuwa anavaa Garden Michael hiyo.
Kweli kwa wazi.
Na kwa nini namba 9 ivaliwe?
Aha. Tumuulize Mtambo kwa nini kapewa namba 2, si ndio bwana? Anaitwa nani? Hamisi Mtambo. Kwa sababu swali sio langu kiuhalisia.
Lakini taarifa si unazo semaji?
Hamisi Mtambo. Alama yake sioni. Kwa automatic swali lenu limekufa.
Tulia kidogo taratibu au tukusaidie kukupatia.
Sioni Hamisi Mtambo katika hali ya kushangaza kabisa. Andike Mtambo Simba Sports.
Tambo amekula nyoa.
Inaita.
Amepatikana.
Amepatikana.
Tuombe Mungu ashike. Yeye umwambie asije akamaliza kachui.
Mtambo apokee simu. Itakuwaje ndani ya safari ya Tabora? Hilo swali lenu litunze.
Tulitunze.
Tutaendelea kuulizana. Kwa sasa tumtambue kama anavaa jezi namba 2 mgongoni.
Swali lingine ameuliza hapa, kwa nini namba 9
Haivaliwi.
Ndio Mtambo alikuwa anajibu.
Yote mawili angejibu. Yote mawili ya kwake.
Yes, ndio kit manager. Manager wa masuala ya vifaa.
We binafsi ni lini umemwona mshambuliaji ama mchezaji wa Simba ambaye alikuwa anavaa jezi namba 9 na akafanya vizuri? Mara ya mwisho ni lini?
Na akafanya vizuri.
Akawa kweli kama huyu hapa Fred Funga Funga ama Jobe Mashuti.
Lodi Mavugo. Alivaa namba 9.
Lakini baadaye alibadilisha semaji.
Akabadilisha eh?
Akavaa jezi namba 11.
Sawa.
Kwa hiyo naye haikumfaa.
Unajua jezi ni kama nguo tu. Ukiona hii inakubana bana unabadilisha.
Wanasema namba 9 semaji anavaa mtu ambaye boli lipo. Ukiona mshambuliaji anaikimbia namba 9 kwamba boli mguuni alipo. Yenu tuchukue hiyo.
Nitalijibu hili swali pana zaidi. Kila klabu inakuwa na falsafa zake na inakuwa na tamaduni zake na taratibu zake kila klabu. Na unaweza kwenda klabu nyingine unakuta jezi namba 4 haivaliwi. Sana sana kwa mfano kama ukienda Ujerumani, jezi namba 4 ni nadra sana kumuona mtu kavaa. Ni kutokana na tamaduni Tamaduni zao. Namba 9 ndani ya Simba Sports Club inaangukia kwenye huo utaratibu wa Simba Sports Club. Mpaka hapo baadaye mtamwona mtu mwingine anayevaa jezi namba 9. Lakini mchezaji anapokuja mara nyingi wanakuja na machaguo yao kwamba bana, mimi nakuja na nataka namba fulani. Inawezekana alikotoka alikuwa anavaa namba 9, lakini amekuja Simba Sports Club akavutiwa na jezi namba 2. Kwa hiyo kwa sasa tumtambue kwamba anavaa jezi namba 2, lakini tungempata mtambo kwenye phone angetuambia amechagua mwenyewe jezi namba 2 ama la. Nitakupa mfano mmoja wa Muzamiru Yasin. Wakati anatoka Mtibwa anakuja Simba, alikuwa na jezi yake anayotaka. Kafika hapa akakuta jezi anavaa Boko, kitu kama sikosei. Jezi ina mtu, umeona. Basi alichokifanya yeye akafanya tu hivi, basi alichochukua ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna wengine wala huaga hawaangalii swala la namba na vitu kama hivyo.
Lakini semaji, leo tumeona zimevaliwa jezi za Visit Zanzibar. Mtaendelea kuzivaa katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports ama mmevaa leo tu?
Zile ndo jezi za michuano kando na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sijui kama nimeeleweka. Ligi kuu ya NBC ambayo ndo hii ambayo nimevaa, na michuano kando mingine yoyote ambayo itatokea hapa katikati, ukiachilia mbali ya Champions League, tutavaa jezi hizo ambazo tumezivaa leo. Kwenye Kombe la Mapinduzi tulivaa jezi hizi ambazo tumezivaa hii leo, na kwenye hii michuano ya Kombe la Shirikisho tutavaa jezi hizi ambazo tulizitumia katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, pembeni tukiwa na Visit Zanzibar. Bado tumeibeba ajenda yetu ya Visit Zanzibar mpaka pale ambapo tutaamini hapa sasa mchango wetu unatosha kwenye kutangaza utalii wa Zanzibar. Kesho insha Allah tarehe 1 ya mwezi wa pili, kikosi cha Simba kitaanza safari ya kuelekea Kigoma, mwisho wa nchi, kwenda kucheza na Mashujaa FC. Mechi yetu itakuwa ni tarehe 3 saa 10 kamili katika uwanja wa Lake Tanganyika. Safari inaanza kesho tukiwa na full squad. Na nitumie nafasi hii kuwaomba wana Kigoma na kuwaambia rasmi ya kwamba mnyama anakuja kuwapa raha nyumbani kwenu hapo hapo Lake Tanganyika. Wajiandae kuiona Simba yao, wajiandae kuipokea Simba yao, wajiandae kuyaona mema ya Fred Michael Funga Funga, wajiandae kuyaona mazuri ya Michael ya Pa Omar Jobe, wajiandae kumuona bwana harusi Hussein Kazi, wajiandae kumuona mtu wa Ulaya Ladack Chasambi, wajiandae kumuona Baba Esther huko, sijui atazima namba 2 ama atazima tena namba 6 ile ile, lakini wajiandae kumuona full package Shomari Kapombe, wajiandae kuwaona mastaa. Mara kumbukumbu nzuri ya furaha pale Kigoma, watu wa Kigoma wakafurahi vibaya mno baada ya kumnyoa mtu kwenye fainali. Tunarejea tena Kigoma kwenda kuwapa raha mashabiki wetu insha Allah, na tunataka siku tunatua pale Kigoma, tunatua na matashtiti yote. Yani tunataka watu wa Kigoma wajue Simba Sports Club amekanyaga ardhi ya Kigoma. Kigoma kuna vumbi jekundu, kwa hiyo nataka vumbi jekundu linatimuka mji mzima. Tunataka mpaka nchi jirani pale Burundi, Rwanda pamoja na Kongo, wale wote wapate mtikisiko wetu kwamba Simba Sports Club yupo Kigoma hapa, na tuwaalike wa Kongo, wa Rwanda, Wanyarwanda, wa Burundi, wanaitwaje wa Burundi? Wa Burundi wote waje hapo, waje waione Simba Sports Club. Na vijana wao hao tunampelekea Selemani Matola Veron, tunawapelekea Mohamed Hussein Shabalala, watu wa Kigoma wanakutajia hao. Tunawapelekea Muzamiru Yasin Kiungo Punda, tunawapelekea Semaji la CAF Kigoma na Damdam.
Na wewe pia umeingia humo humo?
Bwana Ahmed Ally, tutaka utuambie mambo mawili hapa mimi kwangu. La kwanza, ilikuwa inazungumzwa kwenye huu mchezo dhidi ya Tembo FC kwamba kuna baadhi ya wachezaji waliondoka kwenye kikosi kwa kutokana na kupata athari ya red eyes. Kwamba tuliona wachezaji wakawa wachache na kuna watu kama Che Malone ilibidi atolewe kwenye kikosi waweze watu wengine. Hilo limesemwa. Lakini la pili, tunajua klabu ya Simba bado tujajua uwanja wao wa nyumbani watautumia uwanja gani. Kwa kuna haya mawili tunaomba tupe ufafanuzi wa kina ili Watanzania wafahamu.
Sisi kwanza tuko nyumbani, Hapa Tanzania. Kwa hiyo uwanja wote unaojua hapa Tanzania ni uwanja wetu wa nyumbani. Ni swala la kupoint tu leo hapa, kesho pale. Swala la pili. Swala la pili.
Na uwanja ndio limeshapo.
Imesha.
Kwa mnaweza kupoint
Mbona jepesi sana?
hata Avic Town.
Mbona unacheka wewe?
Vyote vya kwenu. Mashamba yote ya kwenu.
Kule kuna uwanja. Kule kuna kasebule.
Kule kuna kasebule.